Ukarabati wa ndoa. Nia na madhumuni yake ni kujaribu kuboresha uhusiano wa wapendanao, kujaribu kuondoa shida na matatizo ambazo kawaida hukabili wanaopendana na waliofanya harusi, na vile vile pia ni kipindi ambacho kinawaandaa hata na wale ambao wangetamani kuingia katika pingu la maisha. Kwa hivyo karibu katika kipindi, na ukiwa uko pale nyumbani, unasafiri, popote pale ulipo, ni vizuri ukaweza kutusikiliza, na ikiwa una maoni tuko tayari kuweza kuyapokea. Na kama ilivyo kawaida, wakati napopata nafasi napata mgeni kututembelea, na siku hii ya leo nimefanikiwa kuwa na mgeni na ningependa yeye mwenyewe akaweza kujitambulisha kwenyu. Karibu sana katika studio ya Messianic Voice TV.
Asante mchungaji SK.
Yes. Chukua nafasi hii ukaweza kuwatambulisha watazamaji wetu na uwasalimie, waambie umetoka wapi.
Asante tena watazamaji wa MTV Messianic Voice. Jina langu ni mchungaji Dennis Oigara, natoka upande wa Kisii na nimehongera kupokelewa siku ya leo katika studio zetu.
Asante sana, nimeheshimika kuwa pamoja na wewe.
Asante nami.
Mchungaji Dennis, ulifanya harusi mwaka gani?
Naam. Nimefanya harusi mwaka 2006.
2006.
Mwezi wa 4 tarehe 29.
Wow.
Nikikumbuka.
Basi hiyo tayari inatuambia kwamba umekuwa katika ndoa miaka 21, na kwa hakika huko ni kufanikiwa. Maana siku ambazo tunaishi watu wanavunja ndoa hapa pale, vilio ni vingi.
Naam.
Na kwa hivyo siku hii ya leo nimekukaribisha ili tukawa na nafasi ya kujadili siri za hali ya kufanya ndoa ikaweza kustahimili. Bwana Dennis.
Asante. Naam.
Salimia mpenzi wako, labda atasema ulikuwa kwa TV haukunitambua.
Haleluya. Ni asante kwa hiyo nafasi tena. Ningependa kutuma salamu zangu za kipekee kwa mpenzi wangu, rafiki wangu nambari 1, Evelyn Wanjiku Oigara.
Aha, Evelyn.
Akiwa nyumbani Kisii, Kiumbu.
All right, all right. Basi unasikia hapa tutazidi kujadili intermarriages, intertribal marriages, na tutaona kwamba jinsi Dennis alivyofaulu na kwa ujumla katika hali ya ndoa. Bwana Dennis, nimeona kwamba Yawe anafanya watu wakatengeneza contract na wakaweza kukaa kwa pamoja kama vile kitabu cha Ecclesiastes 5:4-6 inasema. Hebu niambie, kama wakati ambapo ulipoingia katika ndoa, ulikuwa unaona kama ni contract ya siku chache ama ulikuwa umeamua hii ni forever?
Okay. Katika uchanga wangu wakati ule, na kama kijana yote ambaye amefika, amehitimu umri wa kutaka kuoa, nafikiri kitu cha kwanza kijana yote amefika ule umri chenye anaona ni ndoa peke yake, anaona mbele. Kuhusu changamoto, sidhani kama unaota kwamba kutaweza kuwa na changamoto. Lakini pindi ambapo mnapoendelea kupanga katika hali ya ndoa, mipango kuhusu ndoa, ndivyo unaanza kuona kumbe kuna changamoto ambazo zipo. Na kwa hivyo unaona kwamba kuna zingine pia zitakuja, zitakuwepo. Naam.
Kwa hivyo wewe uliamua, umeona ndoa, ukaamua ni kwenda kwenda.
Nayo nayo.
Nayo nayo. For 21 years umekuwa ukitembea.
Naam.
Umetaja Wanjiku ni mke wako. Kwa ufupi tuambie tu vile ulimuingiza box, mlikutana wapi na mambo ilikuwa vipi, na hasa wakati ambapo ulisema nataka kuoa mtu ambaye si wa kabila letu.
Naam. Wanjiku, mke wangu, Mrs. Oigara, tumekutana na yeye tukiwa sote tulikuwa washirika wa Messianic Assembly of Yahweh Zimmerman. Tulikuwa wanarika pamoja, tulikuwa tunahudumu pamoja, tulikuwa na ushirika kwa pamoja, na kwa hivyo ikatupa nafasi ambapo tulikuwa tunakutana na yeye angalau kwa kila juma, ambao ni siku ya Sabato, tulikuwa tunakutana naye. Na kule kukutana naye basi ikawa kwamba hisia za mapenzi zikanichochea, nikaona kwamba huyu, naona kama huyu, basi nikasema nafikiri huyu ni huyu.
Ukaona huyu ni huyu.
Naam.
Uzuri wako ni kwamba unasema mlikutana kanisani, akitembea ama alikuwa ni mshirika?
Naam. Alikuwa ni mshirika thabiti. Nafikiri na nikikumbuka vizuri wakati huo alikuwa ni mweka hazina katika upande wa youth.
Wa youth.
Alikuwa treasurer wa youth wetu.
Okay.
Naam.
Na wakati ambapo uliona Wanjiku na unajua kwamba wewe unatoka Abagusii, hakuna kitu kwanza kilikuwa na dukuduku ndani yako?
Vile umesema hapo awali ni kwamba kijana yote anapofika ule umri wa kutaka kuoa, hata ukimwambia hii unaoa ni nini, yeye haoni hicho.
Haoni hicho.
Kuna kile kiko ndani ya moyo wake. Lakini pindi ambapo mnaanza kuweka mikakati pengine ya kufanya ndoa na nini, ndio hizo changamoto zinakuja. Sasa kisha baadaye vile baada ya kuanza kupanga mambo ya ndoa, ndipo hiyo taswira sasa ilikuja kwa akili zangu.
Okay.
Na ikawa kwamba kwangu mimi na katika familia yangu kwa upana, ni mimi ndiye kijana mkubwa kutoka katika familia yetu.
Okay.
Na kwa hivyo nilikuwa naenda kufungua ukurasa mpya ambao si mpya tu katika hali ya baba yangu kuwa na mgeni katika boma lake, lakini mgeni kutoka kwa kabila lingine tofauti.
Wow.
Sawa? Ya pili ikawa kwamba hata kwao yeye mwenyewe naye alikuwa ni kifungua mimba katika familia yake.
Okay.
Kwa hivyo natumai zile changamoto nilikutana nazo mimi vivyo hivyo na yeye alizipata.
Alizipata.
Kwa sababu hata kwake, wazazi wake, jamaa zake wa mbali na wa karibu, ilikuwa ni mara yao ya kwanza binti kuolewa nje ya kabila lake ambao ni Mkikuyu. Naam.
Na sasa basi wakati ambapo nitumie neno nzito hili la kutongoza, hakukusumbua akikwambia mimi hapana ng'ambo hiyo, ama tu ni mpango wa yawe ulikuja tu akaingia?
Mwanzo mwanzo hatukuwa tunaona kama kutakuwa na shida.
Okay.
Lakini baadaye kuna hiyo shida ambayo ilitokea. Kwa sababu hili jambo, unajua unapoongea mchungaji kuhusu ndoa, ndoa kuna wakati inafika sasa unahusisha wale watu wa jamaa wako wa karibu na jamaa kwa ujumla. Na kwa hivyo na maoni inakuwa ni kinzani kutoka kwa pande zote.
Ndio.
Kuna wale wanaona hili jambo ni zuri, hili jambo si zuri. Na wale ambao wanasema si zuri, si kwamba wako na ubaya wote. Wanasema pengine si zuri kwa sababu kwao hili ni fumbo. Na fumbo ambalo hulijui jibu lake, lazima kwa hakika utakubali kwamba hili ni fumbo. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba hili kuna fumbo liko pale na yeye akanielezea kuna fumbo liko pale, tulikuwa tuna mara kwa mara tulikuwa tunakutana, angalau tulikuwa tuna share, na exchange notes. Wewe unasikia vipi kutoka kwa upande wa familia yako? Na yeye ananiuliza na wewe unasikiaje kutoka kwa upande wa familia yako? Sasa ikawa kwamba zile changamoto nilikuwa nakumbana nazo hazikuwa tofauti na zile changamoto alikuwa anakutana nazo. Kwa hivyo ilikuwa tunapokaa kwa meza tunapojadiliana kuhusu ile jambo, kutafuta suluhisho ilikuwa ni rahisi kwa sababu ile suluhisho ambayo nitakalolipata ndio nitalitumia katika upande wa familia yangu, na hilo hilo ndio atalitumia katika upande wa familia yake.
Bila shaka tuko hapa na Dennis Oigara ambaye amesema kwamba ametoka Kisii na amefanikiwa kuoa msichana kutoka kule Mount Kenya na wameishi katika miaka hiyo 21. Tukiendelea tu hapo hapo, alikukubali na kulikuwa na hisia tofauti tofauti. Reactions zao zilikuwa vipi wakati ambapo mnasema ni huyu unataka? How did you fight those challenges na ikawa kwamba wakubali uamuzi wako, chaguo ni lako?
Asante. Kwanza ningependa nishukuru wazazi wangu wa kiroho. Askofu Peter G. Kihara, ambaye ni askofu wa Messianic Assembly of Yahweh Kenya. Wakati huo alikuwa karibu sana, hata zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa ananijua. Alinishika mkono, akaniweka karibu sana. Na daima wakati nilikuwa na changamoto, nilikuwa naenda kutafuta ushauri kutoka kwake. Bila kumsahau ambaye alikuwa patron wangu, Pastor Wamaritha. Wherever he is. I appreciate him so much.
Francis Wamaritha, unasalimiwa.
Namsalimu sana, namvulia kofia. Naam.
Sasa turudi tu hapo hapo. Kwa hivyo walikushikilia.
Walishikilia,
lakini lazima ungepigana vita vya opposition ya what you want to do.
Kile ambacho walikuwa wananisaidia ni kwamba jambo la kwanza wanielekeza kwenye maadili ya maandiko. Bila kumsahau mzazi wangu, samahani, mzazi wangu Pastor Lawrence Mugaka Otwori. Pia alikuwa msaada sana wangu sana sana sana. Sababu alikuwa ananielezea Biblia inasema na mume ataacha familia yake, atakumbana nani na huyu, na watu watakuwa kitu Sasa pale kwenye maandiko haisemi utaacha huyu utaacha wazazi wewe wa kabila lako.
kimoja.
Anasema utaacha wazazi, utaoa mke.
Mke.
Kwa hivyo hakuna mahali Biblia inasema utaoa mtu wa kabila lako.
Wow. Nafikiria hapo kile kilisaidia ni kwa sababu mlikuwa wa kabila la Wamasihi na kwa hivyo maisha ikaendelea sawa.
Naam.
Kuna andiko moja katika kitabu cha Ruthu 1 mstari wake wa 16 ambayo inasema, naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe utakapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako Elohimu wako atakuwa Elohimu wangu. Kwa sababu sasa hivi Wanjiku anakutazama katika miaka hiyo 11, unaweza ukasema siri ambayo Wanjiku amekuwa nayo ya kusema kwamba mimi Dennis simwachi, liwalo na liwe. Unafikiria ni nini imesaidia Dennis na wewe mwenyewe kusema mimi hatuachani?
Asante mchungaji. Kidogo kwanza ni miaka 21, sio 11.
Oh, asante kwa kuni. Wewe ni mwalimu wa Kiswahili. Miaka 21.
21.
Naomba radhi.
Hivi kwamba yule ambaye ni binti yangu, binti yetu ya kwanza, sasa hivi amehitimu miaka 18. Kwa hivyo ni zaidi ya 11. Siri niseme vile ambavyo umeuliza ni kwamba kile kilitangulia ndani ya roho yangu, nataka kuamini kwamba hiki ndicho kilitangulia ndani ya roho ya mke wangu. Na kile ambacho kilitangulia ndani ya roho yangu ni upendo. Na nilipomuona Wanjiku, hamna siku hata moja niliona kabila lake ambalo ni nzuri, Mkikuyu. Naye natumai vile alivyoniona, japo kwamba yale alikuwa anasikia pengine kuolewa na kabila hili ambalo ni la Mkisii, nataka kuamini kwamba naye hakuona Mkisii, aliona mume mtarajiwa. Kwa hivyo hiyo ikawa ndio siri ya sisi kutushikanisha pamoja. Basi tukasema hivi, kwa sababu ya ule upendo ambao uko ndani yangu, na nimekupenda, nimekuchukua. Sio wewe peke yake nimechukua. Nimekuchukua wewe, wazazi wako, bila kusahau kabila lako nyuma. Kwa hivyo nilimchukua Shiko pamoja na kabila lake.
Ukamkubali vile alivyo.
Naam.
Na kwa hivyo basi hapo nafikiri umetupa kipengele kimoja cha siri ya kufungamanisha ndoa, ni kumkubali mtu jinsi alivyo.
Naam.
Bila kutaka kumbadilisha, kwa sababu hauwezi ukabadilisha kabila la mtu. Kwa hivyo siri moja, ukishachagua mtu, mtazamaji mpendwa, unamkubali alivyo, unajipeana kwa kabila hilo, unalipeana kwa mtu huyo 100 kwa 100, ndoa yenyu itaendelea kusonga kama ya mchungaji Dennis Oigara.
Hallelujah.
Hata hivyo, kabila na lugha zipo na tumesema hatutaweza kuziondoa.
Kweli.
Ni changamoto gani ambazo watu kabiliana nazo wakati kunakuwa na hizo tribal ama cultural differences? Na unaweza washauri vipi watazamaji wetu kwa hizo cultural differences?
Tofauti hizo sana sana, ya kwanza huwa ni ya lugha. Na tukumbuke kwamba lugha ni chombo muhimu cha mawasiliano. Na mwalimu wangu, mshauri wangu wa ndoa wakati huo alinishauri kwamba ili ndoa iweze kudumu ni mawasiliano.
Mawasiliano.
Kwa hivyo na haya mawasiliano lazima tutumie nini? Lugha.
Lugha.
Kwa hivyo lugha Tunaafikiana.
Mnawafikiana.
Kwa hivyo lugha inakuwa ni changamoto. Kwa sababu gani? Huenda ikawa pengine mimi naweza nikatumia lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya kitaifa, naye anaelewa lugha ya Kiswahili, lakini wale ambao ni wazazi wetu ama wale ndugu wa karibu wa jamaa zetu, pengine hawawezi wakaelewa lugha gani hii ya Kiswahili. Kwa hivyo itanibidi mimi kwa mfano nikiwa katika upande wao wa nyumbani, iwapo watazungumza lugha yao, mimi niweze kufahamu ile lugha ili wanapozungumza nisije nikajihisi kwamba hazijapokelewa.
Haujapokelewa.
Naam.
Ama labda ufikiri hawa watu wananisengenya.
Ama pengine wananisengenya.
Kwa hivyo hiyo cultural difference imekuwepo.
Imekuwepo.
Sasa wewe kwa sababu umekaa na Wanjiku, unajua kusema atiriri?
Hata kabla ya kupatana na Wanjiku, kwa sababu nimesomea chuo kikuu cha Nairobi, nilikuwa natangamana na hizi kabila zote. Na katika kusomea zile lugha katika chuo kikuu, Kikuyu ilikuwa ni moja ya zile lugha ambazo nilikuwa nazisoma.
Unazisoma.
Kwa hivyo mimi kukutana na yeye, kukutana na watu wa jamaa zake, sikuwa na changamoto yoyote. Hivi sasa ukiongea lugha ya Kikuyu, mchungaji,
Kwako ulikuwa uheri.
Nilikuwa buheri kabisa.
Na upande wake alikuwa na changamoto labda ya kusikia Kikisii na kuanza kukielewa, na hivi sasa miaka 21 anaweza kuzungumza Kisii?
Wakati ule alikuwa na changamoto. Lakini hivi sasa pengine ni ile misamiati ya ndani ambayo hata mimi saa zingine siwezi nikaielewa.
Ile akina mababu.
Yeah. Lakini lugha ya kawaida hiyo anaielewa barabara.
Nashukuru kipindi chetu kinashika moto. Naona watazamaji wetu wako kwa wingi. Njoroge anasema anatufuatilia. Samuel Kiari anasema ako tuned in. Langat Peter vile vile anasema ako tuned in. Na ukiwa ndani wakaribishe watu katika kliniki ya ukarabati wa ndoa. Niruhusu twende kwa commercial break alafu tunarejea.
In a world full of noise, find the one sound that truly matters. Welcome to the Request Hour Show, your daily sanctuary of praise on Messianic Voice TV. This isn't just a music program, it's a global gathering of believers dedicated to exalting the name of Yahweh. Every morning, the playlist is in your hands.
Nikitembea kwenye maji sitazama.
Nikitembea motoni sitaungua. Niwe mũteithia wakwa rĩrĩa itarĩ hinya. Nikiwa mkononi mwako sitaogopa chochote.
Whether it's a powerful anthem of deliverance or a quiet melody of adoration, we invite you to send in your requests and share the songs that have touched your soul. Join our host and a community of worshipers from all over as we fill the atmosphere with glory. Every Monday through Friday, 4 p.m. to 5 p.m., live on Facebook page Messianic Voice TV. Hit that follow button and turn on notifications so you never miss a moment of worship. The Request Hour Show. It's your morning, your music, and His presence. See you only on Messianic Voice TV.
Ya, asante sana kwa kutupa muda angalau wa kupiga kopo la maji ili sauti kazidi kuwa ni nyororo unapoendelea kutazama kipindi cha Ukarabati wa Ndoa. Na kwa mara nyingine tena, wale waliojiunga nasi wakati huu, tuko na mchungaji Dennis Oigara kutoka Kisii akitupatia hali ya vile siri ya ndoa yake imekuweko. Kwa hivyo natumai kwamba unabarikiwa. Turudi pale tulikuwa, mchungaji Dennis. Na I believe kumekuwa na conflict zile ni very natural kwa sababu hakuna ndoa ambayo haina mkwarusano. Kumekuwa na conflict sasa hiyo ya culture, labda mila za Wakisii na mila za Wakikuyu, na hapa pia kuna mila ya Wamasii kuichanganya pale katikati. Kuna wakati kumekuwa na conflict, na ikiwepo kuna hizo conflict ambayo ni kawaida. Unawezaje kuwasaidia watazamaji wetu vile umeovercome?
Asante kwa hilo swali. Niseme ile changamoto sana sana katika hali ya kabila zetu kuwa tofauti. Niseme ni katika kule kuitanisha watoto majina, naming of children.
Yeah, naming of children.
Hiyo nafikiri kwa kabila la Mkikuyu na la Mkisii huwa ni tofauti.
Okay.
Hivi kwamba kwa mtazamaji wetu yule ambaye haelewi katika tamaduni hizi mbili, tamaduni ya Mkisii ni kwamba huwezi ukaitanisha mtoto baada ya wewe kujaliwa kuwa na mtoto ama kuzaa mtoto, huwezi ukaitanisha mtoto jina ya yule mtu ambaye hajakufa hata kama ni wa jamaa wa karibu.
Wow.
Kwa hivyo lazima iwapo, kwa mfano mimi nikiitwa, wakati niliitwa Oigara, kulikuwa na ule babu yangu alikuwa anaitwa Oigara, akawa amekufa kabla ya mimi kuzaliwa. Ndipo nikarithishwa jina Oigara.
Kwa hivyo ni kama kumrejesha.
Naam.
Lakini sasa mnarejesha mtu kama amekufa.
Kama ameshakufa. Lakini ukiingia kwa upande wa Kikuyu, hivi sasa mimi Oigara, binti yangu atakapofika ule umri na wakati wake wa kuolewa na upate kwamba ningali niko hai, hata kuwa anaomba ruhusa eti daddy kufa kwanza ndio nikuitanishe jina lako.
Atakuita tu Oigara.
Ataniitanisha Oigara. Hiyo ndio tofauti kati ya Wakisii na Wakikuyu. Hivi kwamba Wakikuyu baba ako hai, mama ako hai, ule mtoto wa kwanza kama ni wa kiume ataishi jina la baba, abebe jina la baba. Kama ni wa kike abebe jina la nani?
La mama mkwe.
La mama mkwe. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto. Na nirudie tena, katika familia yetu mimi ndiye kijana wa kwanza.
Yeah.
Na kwa hivyo
lazima uwape kielelezo. You are the trailblazer.
Naam.
Uwape njia.
Mjukuu wa kwanza wa Pastor Lawrence Mogaka ni binti yangu.
Okay.
Na kwa hivyo ile jina la pili ambalo amelichukua ni la mke wa Pastor Lawrence Mogaka ambaye ni Kerubo.
Kerubo.
Na angali Kerubo ako hai na Kerubo akazaliwa tena.
Lakini sasa uzuri wako Dennis, wewe ni mchungaji. Nafikiria wakati mwingine imani hasa ya wasomi wa Biblia huwa inaenda inafika mahali inavunja ile nila ya ukabila wa kijamii. Na wakati ambapo sasa ulimuita Kerubo, hakukuwa pia na pingamizi.
Kulikuwa na changamoto hata kwake yeye mwenyewe. Na ilinilazimu mimi niweze kumuelezea mbona nimefanya vile. Kwa sababu gani? Ni mara ya kwanza katika tamaduni yetu jambo kama hilo kutokea, ama katika familia yetu jambo kama hilo Nikamwarifu hivi, Sababu nami nilikuwa nimeuliza mke wangu, mbona nyinyi mnafanya hivi kama Wakikuyu, in quotes, ambao ni kabila nzuri, na sisi kama Wakisii kabila nzuri hatufanyi ama tunafanya hivi, na haya mambo mawili ni tofauti.
kutokea. Hamfanyi hivi.
Vile ambavyo anielezea nikaridhika ndani ya moyo wangu.
Okay.
Na sasa ikabidi na mimi nikaelezea mzazi wangu, nikawaambia tunapoitanishwa nyinyi hata mkiwa uhai, ina maana kwamba mimi nanipa nafasi na mke wangu inampa nafasi, hata wewe nakupa nafasi, wewe baba ambaye umeitanishwa na huyu ama wewe mama ambaye umeitanishwa na huyu.
Ukawashawishi.
Iwapo katika maisha yako ya kawaida, kwa sababu mtu akosi changamoto, akosi dosari hapa na pale. Kama kuna unajua maisha yangu hata kama ni mazuri, kuna mahali ambapo ningekuwa kijana ama mtoto ningerekebisha. Huyu kwa sababu ameitanishwa na wewe. Sasa ninakupa nafasi nzuri sana mchungaji SK kuambia yawe kwamba hata kama niko na kasoro, zile kasoro ziko ndani yangu, naomba zifuate huyu nani?
Yes.
Huyu ambaye ametanishwa na mimi.
Yeah.
Kwa sababu ungali uhai, uko na nafasi ya kuomba yawe na akasikia maombi yako na akakujibu. Kinyume na wakati ambapo unaitanisha jina na yule ambaye unamuitanisha ameshaaga kitambo.
Wow. Kwa hivyo ni kana kwamba jawabu ni moja, lakini labda formula ndio tofauti.
Naam.
Kwa sababu Mkisii anamwita mtu ambaye alikuweko, lakini kwanza akafa.
Naam.
Mkikuyu anamtaja mtu jina wangali ako hai.
Naam.
Cha msingi hapa ni kwamba unarudisha jina la mtu ambaye amekuweko katika laini ya ukoo.
Yes.
Naona hapa ni kana kwamba unaambia watazamaji wetu kwamba siri ni mawasiliano, kufanya mtu akakuelewa na yeye akakuelewa.
Naam. Naam.
Hebu zungumzia hoja ya mawasiliano. Ulikuwa umeitaja hapo mwanzoni, ukishauri watazamaji wetu ni vipi wanafaa kuwasiliana wapendanao ambao wamejikuta kwamba kuna utofauti hapa na pale. Ni siri gani umeitumia katika hali ya mawasiliano haya?
Okay. Katika hali ya mawasiliano, kuwa mwaminifu katika hali ya mawasiliano.
Okay.
Hivi kwamba katika maisha ya ndoa, kwa sababu yanakuwa na changamoto. Kama kuna jambo ambalo mpenzi wako ama mke wako ama mume wako anafanya ambalo alikupendezi wewe, keti na yeye muelezee jambo hili unalolifanya, mimi kwa hakika aliniridhisha. Inaweza kuwa kwamba si eti ni baya, lakini kwangu pengine aliniridhisha. Ili nimpe nafasi na yeye anielezee. Yaani niwe karibu kurekebishwa na mchumba wangu ama mwanandoa mwenzangu. Hayo ndio maisha ya ndoa.
Okay.
Naye awe karibu kuweza kupata ushauri kutoka kwangu. Na hiyo inakuwa ni vizuri. Na iwapo kunafika mahali ambapo mimi na yeye tunakosa kuelewana, kuna mtu wa tatu.
Okay.
Lakini kusiwe na mtu zaidi ya mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu enda kwenye maandiko. Maandiko yanatushauri kivipi kuhusu wanandoa? Sababu tukileta mtu wa tatu nje ya maandiko matakatifu hakuna mahali tutaenda. Sababu yule utakayemleta atakuwa na mambo yake mengine pengine.
Unakuwa na hali hiyo ya kuwasiliana vizuri, na vile vile pia unakuwa uwazi, hauna jambo fiche fiche, na unaweza kuwa na nafasi ya kusikiliza mke wako na mke wako anaweza kukusikiliza.
Bila kusahau maombi, ndugu yangu. Maombi ni jambo la muhimu sana. Na ndio maana unakuta wanandoa wengi hawana nafasi ya kuomba kwa pamoja.
Okay.
Shetani anahakikisha kwamba wanandoa hawana nafasi ya kuomba kwa pamoja. Kwa sababu gani? Wanandoa wanapokuwa na nafasi nzuri ya kuomba kwa pamoja, wanafunja ile minyororo ya mwovu shetani. Kwa hivyo hata kama kuna changamoto ambayo inaweza kutukumba katika hali yetu ya ndoa, kwa sababu tuna nafasi ya kuweza kuomba kwa pamoja, tayari tumeshasuluhisha ile tatizo. Lakini kama hatuna nafasi ya kuomba kwa pamoja, kile tatizo litaendelea kuwa tatizo na litaendelea kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo maombi pia ni njia moja ya mawasiliano ili kuhakikisha kwamba maisha yetu ya ndoa yananawiri vizuri.
Alright. Ndoa kufaulu inahitaji principles. Kuna kanuni, kuna mambo mbili matatu ambayo tunaita kwa leo siri. Wewe kama binafsi Dennis Oigara, na ni nini kimefanya kamba hizi mbili Dennis na Wanjiku wafungamanishwe? Do you have maybe some principles ambazo unaweza share na wa audience jinsi ambavyo umeweza kufaulu katika ndoa yako?
Asante. Principles katika maisha ya ndoa zipo na lazima tuwe makini kwanza. Jambo la kwanza ni kugundua kwamba huyu mwanandoa mwenzako ni mtu mzima. Atafurahi iwapo ataona jambo zuri, na atakasirika akiona jambo ni baya. Kwa hivyo iwapo atakasirika, nisiseme kwamba huyu siye yule ambaye nilikuwa natarajia kuwa mwanandoa. Nikumbuke kwamba nilioa mtu ambaye ni mtu mzima. Ako na akili zake razini. Afurahi wakati inafaa afurahi, na akasirika wakati anaona kwamba inafaa afanye nini? Akasirike. Jambo lingine katika maisha ya ndoa ni kwamba hakikisha kwamba kuna siri katika maisha yako ya ndoa.
Okay.
Narudia tena. Hakikisha kwamba kuna siri katika maisha yako ya ndoa. Siri ni gani? Iwapo kwa mfano mmefarakana na mwanandoa mwenzako, hamna haja ya kuambia ule mwingine third party kwamba unajua nini? Hivi hata jana kulienda hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati mtakapokuwa na siri katika maisha yenu ya ndoa, Hiyo itafanya ndoa yenu iweze kunawiri vizuri zaidi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu inaweza kuwa pengine ni changamoto kidogo tu imetokea, ukiwa haraka kwenda kufungulia kwa jirani mwenzako, na yeye shetani anaweza kumtumia baada ya kuwafungamanisha pamoja, akawa yeye ndiye anawatenganisha.
Mhm. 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 Mhm.
Na jambo la tatu vile ambavyo nilisema ni kwamba tukubali na tuamini kwamba ndoa ilianzishwa na nani?
Mhm. Na Mtakatifu Yawe.
Na Muumba yao, kulingana na kitabu cha Mwanzo 2:23, kwamba sasa hawa wawili hawatakuwa wawili tena, bali atakuwa nani?
Mhm. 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 Watakuwa moja.
Watakuwa wamoja. Kwa hivyo wakati wote kutakuwa na changamoto, rudi kwa yule ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, muulize, sababu wewe ndio ulianzisha hii ndoa, tuifanye namna gani?
Mhm. Mhm. Wow. Mhm. Asante sana Mchungaji Dennis Oigara, najua kwamba hata wewe ni mshauri wa ndoa kwa sababu unachunga watu na changamoto hizi huja.
Naam.
Kama unatufuatilia, nashukuru sana Isaac Njuguna, unasema uko tuned in popote pale ulipo. Vile vile pia ninaweza kuona Julia Mpapi anasema anafuatilia kwa karibu. Asanteni sana watazamaji wetu, na tuko hapa kwa ajili yenyu. Nimeshukuru kwa sababu umesema jambo la kwanza, siri yako ni kwamba unatambua yule ni mtu mzima, ana maamuzi yake, na kwa hivyo ukampa uhuru wa mambo ya maamuzi yake na ukamuelewa.
Naam. Naam. Naam.
Nimesikia jambo lingine ambalo kwa hakika nimeweka tick na nitalisindilia kwamba kuweka siri. Na hapa mtazamaji mpendwa, mimi vile vile pia nimekuwa katika ndoa, ni hali ile ya kusema kwamba moto ukiwaka usitoke nje ukawatangazie watu, maana wataupepetea. Lakini ukijaribu kwamba mambo haya ni ya watu wawili, mkajaribu kutafuta iwezekanavyo kutatua shida zenyu kiawali mkiwa wawili, na ikiwa hayo ni mazoea, bila shaka ndoa yenyu itaenda mbali.
Naam.
Lakini wakati ambapo unaenda unafungua mdomo shida zako, wengine hata ni wale wangetaka hiyo ndoa ikavunjika.
Kabisa.
Kwa hivyo wataendelea kuchangia, waende wachukue mikrofoni watangaze ndoa fulani inaanguka, hata tulisema huyo hakukuwa wake, eh? Kwa hivyo siri hiyo nafikiria hiyo ni kipengele cha hakika. Alafu la mwisho, mtazamaji mpendwa, Dennis ametutajia kwamba ndoa ni kama jiko ya mawe matatu. Kwa hivyo ni yeye na Wanjiku na yawe hapo katikati. Kwa hivyo kama kuna mahali ya kutafuta suluhu, wacha watu wazame katika principles za Biblia na vile vile watu wazame katika maombezi. Maana leo hii Dennis, watu wengi ni kana kwamba wanaona kama ndoa it's not something ambayo inafaa kuwepo.
Naam.
Na wengine wanafeel ni kana kwamba hata yawe ni kama alifanya makosa kusema watu waoane. Sijui wewe utasemaje hapo kuencourage watu wajue kwamba ni vizuri kabisa kurudi kwa Yawe, na kurudi kwa Yawe ni kusikiza maoni ya Mtakatifu Yawe.
Naam.
Mhm.
Niseme siri ya imani ama siri ya kusanyiko kuendelea,
Mhm. Mhm.
mwanzo wake ni familia.
Mhm.
Na familia kabla ya watoto ni baba na mama, ambaye ni mume na mke.
Mhm. Yeah. Na mke.
Hivi mume na mke wasipokuwa katika hali ya maagano, katika hali ya mapatano, hapo hamna familia.
Mhm. Mhm. Hamna familia.
Na kama hamna familia, hamna kusanyiko.
Hamna kusanyiko.
Na kwa hivyo hii hali ya watu kusema pengine hata ndoa haina maana, hata wengine wanasema hata sijui pengine hata wanaweza sema yao walifanya makosa, ni kwa sababu hizo ni hila na njama za muovu shetani.
Mhm. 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 Aha.
Kwa sababu shetani si wa jana, si wa juzi.
Mhm. Mhm. Na yeye ni wa kuharibu kutangia mwanzo.
Yeye daima wakati wote ni wa kuharibu.
Mhm.
Na kwa hivyo, na anajua asili ama mwanzo wa imani kusimama imara ni mume na mke.
Mhm.
Na kwa hivyo ataleta mambo uchochezi katika mume na mke ili aharibu pale uhusiano pale mwanzo.
Mhm. Mhm. Haribu ule uhusiano. Yeah, endelea, endelea.
Naam. Kwa hivyo ule msingi ukishaharibika, hii nyumba nzuri, hii ghorofa yenye unataka kujenga itaenda wapi na msingi tayari umeshaharibika?
Mhm. Bwana Dennis, nitaambia watazamaji wetu wapendwa kwamba shetani ni mwongo na kazi yake ni kuharibu, atake kuharibu ndoa.
Shetani muongo na atashindwa daima. Naam.
Wakati mwingine amewahi huwa zingine na zingine amezizambaratisha, ukakuta kwamba sasa watu wanawasiliana tu kwa simu lakini hawako kimoja, labda kwa sababu ya watoto.
Naam. Kabisa.
Nashukuru sana kwa sababu ndoa yako imesimama, ni kwa sababu kuna siri ambazo umezijua na umepata nafasi ya kuja kushiriki pamoja na sisi. Kuna andiko ambalo liko katika Yohana Mathayo 19 ambayo inasema hamjui hapo mwanzo aliumba mume na mke. Kwa hivyo hapendi yale matengano.
Hapendi.
Sasa wewe kama Dennis, ni vipi ambavyo umejaribu kuzima moto wa wale ambao labda wamejaribu kwa mara nyingi kuvunja ndoa yako?
Jambo la kwanza, vile ambavyo nimekuelezea na nimeelezea watazamaji wetu, ni kwamba kwanza nisiwaambie kwamba hakuna eti mimi kwa ndoa yangu na Wanjiku haijakuwa na changamoto. Nitakuwa na wadanganya mchana peupe na sitaki kudanganya. Kumekuwa na changamoto. Na zile changamoto si kwamba tena zimefika mwisho. Kutaendelea kuwa na changamoto.
Hazikosi.
Lakini inategemea vile ambavyo tunasuluhisha changamoto za sasa. Itatusaidia na itakuwa kigezo kizuri za kuweza kutatua changamoto za kesho. Hivi tukikosea hapa mwanzo, pale kesho itakuwa imeharibika kabisa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba panapotokea na tatizo ama na changamoto, nimewambia kwamba mimi ni mtu mzima na yeye ni mtu mzima. Sasa mimi namuita mtu mzima njoo, na mimi mtu mzima niko hapa. Tukae kwa meza.
Tukae kwenye meza.
Isaya 1:18, hata yao mwenyewe anasema njoo tufanye nini? Tusemezane.
Tusemezane.
Kama yeye mwenyewe anatuita, mbona sisi wenyewe tusiitane tusemezane?
Natumai kuna rafiki yako anaitwa Lea Njoroge, anasema taking notes to share the evening for those who are offline.
Namshukuru sana, namjua Lea.
Kwa hivyo hata naye amekaa na kalamu na karatasi anachukua notes. Asante sana Lea kuwa mwanafunzi mzuri, mfuasi mzuri na pia mtazamaji wa Messianic Voice TV. Nitarudi tu hapo hapo. Nitakubaliana na wewe kwamba tusije tukasema kingine ambacho si ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba hakuna perfect marriage. Hamna.
It's you to make it perfect.
It's you to make it perfect. Na wakati mwingine hata ukijaribu iwe perfect, utakuta kwamba kuna mahali ulitereza, piece moja ikatoka. Na ndio maana tunasema kukarabati, unajaribu kuirekebisha. Sasa kuna ile nia ya kurekebisha na kuna mwingine akiona kwamba kipengele kimetoka, anataka kuvuruga ndoa. Kwa hivyo tuko hapa kukushauri mtazamaji mpendwa, tukuambie kwamba marriage, hakuna perfect marriage. Na vile vile marriage ni two imperfect beings wakijaribu kuitengeneza iwe perfect. Na ukweli wa mambo ni huu. Kudumisha ndoa ni kazi. Na kwa hivyo inakulazimu wewe uliyeolewa fanya kazi ndoa yako isimame. Wewe uliyeoa fanya kazi ili ndoa yako ikaweza kusimama. Dennis Oigara. Hali hiyo ya kwamba ndoa yako imekuwa ikiwepo, vurugu zinakuja, na vile vile pia mnatatua, mwaka unasonga, mwaka wa pili mpaka mahali ambapo umefika karne mbili. Unafikiria imani yako ndani ya Mwokozi imechangia kushikilia ndoa yako?
Bila shaka mchungaji. Imani ni kiungo muhimu sana katika maisha ya ndoa. Kwa sababu kama isingekuwa ni imani, basi hata tungesema pengine hii ndoa hatuoni kama itakuwa na manufaa yoyote ama na matunda yoyote. Lakini kwa sababu ya imani, imani na kurejesha bado kwenye maandiko matakatifu, neno lenyewe.
Kwenye neno, kwenye neno,
Na kuarifu hivi hivi ndivyo Yawe alivyokuwa amepangia, ameasisia ndoa yenu iwe.
Iwe.
Kwa hivyo hata wakati tunapoongea na tunashindwa kupata jawabu, tunasema yule ambaye alianzisha hii, wacha atupe jawabu. Na tunapeana muda. Tunaambia Yawe tupe jawabu la hii tatizo ama hii changamoto. Na tupa jawabu.
Kama mchungaji najua kwamba umeshuhudia ndoa kadhaa na labda huenda ikawa umeshikanisha ama utakuja kushikanisha. Siku hizi ninatatizika kuona kwamba nilidhani wale waliookoka kwa sababu ya hiyo imani kama ulio nayo itawasaidia kudumisha ndoa zao. Lakini hivi sasa nashangaa kuona kwamba kuna ndoa ambazo wanafunga ndoa, wanafanya harusi kanisani, lakini muda si muda unasikia kuna vurugu imepita kiasi. Kwa uchambuzi wako, unafikiria ni nini kinafanya ndoa za siku hizi nyingi zazo zinakuwa zimepapatika, zinafanya hata watu wanashindwa kufika mahali ambapo wewe umefika?
Asante. Jambo la kwanza, yeyote ambaye ama hizi ndoa nyingi ambazo zinavunjika ni kwa sababu wale ambao wanataka kuingia katika hali ya ndoa hawachukui muda kuwa na washauri ama kuwa na mshauri. Kwa sababu ndoa ni jambo ambalo unaenda kuanza, si kwamba umekuwa katika hiyo ndoa ndio unataka kuenda kuingia katika hiyo ndoa. Kwa hivyo ili uweze kuingia kupiga hatua kwenye ile ya ndoa, lazima uhitaji yule ambaye ni mshauri. Kwa hivyo kuna uwezekano ndoa nyingi za kisasa watu wataki kutafuta ushauri kwa wale ambao wana ujuzi na maarifa kuhusu ndoa. Ya pili ikawa kwamba katika kule kuingia katika hali ya ndoa wanataka kujifananisha na ndoa fulani.
Na hiyo ndio inakuwa changamoto sana mchungaji. Usijaribu kufanya ndoa ama uoe kwa mfano kutoka kabila fulani kama vile huyu ambaye ako hapo kwa studio siku ya leo anavyozungumza. Useme na mimi nitataka basi sema hivi, huyu yao ambaye aliwezesha mchungaji Oigara akamwoa Wanjiku na amekaa katika ndoa katika miaka hii, huyu yao ndiye nataka. Basi weka msingi wako katika Yawe.
Yawe.
Lakini useme nataka kuwa huyu kwa sababu nimesikia na fulani ameongea hivi. Itakuwa ni changamoto kali sana.
Mtazamaji mpendwa, siri nyingine ambayo tunadokeza hapa ni kwamba kubali kushauriwa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba palipo na washauri wengi mambo huenda sawa sawa. Nakubaliana na wewe kwamba watu wengi wanapoingia katika ndoa ni hisia zinawasukuma, ni tamaa za mwili, na hatimaye akakuta kwamba hakujua ni nini anaingia ndani yake. Hakuelewa kanuni, ndoa, majukumu ya ndoa, na kisha unakuta kwamba wanazambaratika hapa na pale. Kwa hivyo tukiwa na mchungaji Dennis Oigara hapa, tunawaambia vijana, kubalini kuona washauri, na hasa washauri ambao wanajua ushauri, kwamba hata yale utakaomwambia atayaweka sirini, akijaribu kuganga ama kukupatia tiba ya mawimbi ambayo yanaopuliza ndoa yako. Na vile vile pia walio katika ndoa ni vizuri kutafuta ushauri, na labda wachungaji wanafaa kuelimishwa wawe washauri wa kushauri ndoa, ama tutafanya vipi?
Mchungaji yeyote ambaye ni mchungaji halisi na kwa hakika ni mchungaji, lazima awe ni mshauri wa nambari moja kuhusu maisha ya ndoa.
Yes.
Kwa sababu kumbuka pale mwanzo nimesema, na hivyo ndivyo hata maandiko yanavyosema, ili imani iweze kusimama imara lazima familia iwe imesimama imara. Kwa sababu maandiko yanasema hata ili uwe mchungaji lazima usimamie vyema katika nyumba yako ama familia yako. So kutoka kwa familia ndio kuja wapi? Kuwa mchungaji.
Kuwa mchungaji. Kwa hivyo uchungaji uanzie nyumbani.
Uchungaji uanzie pale nyumbani. Ili tena isiwe kwamba ninaposhauri kwa mfano wale ni wanandoa, ninawashauri yale ambao mimi mwenyewe kwa mfano sasa hivi huu ni ushuhuda wangu, nawaelezea yale ambao kwa hakika nimeyapitia. Na katika kule kuwaelezea pia mchungaji tena awe pia anaweka siri. Ili hawa wanandoa ambao wanataka kuingia katika ndoa waweze kuwa wazi mbele zako. Mchungaji kama huna siri, na hiyo ndio nisema hata katika ndoa kuna siri, itakuwa ni vigumu sana mchungaji mwanandoa kuja kutafuta ushauri kutoka kwako. Sababu kuna changamoto nyingi. Mambo mengine mtu anashindwa atamwambia nani? Nimuulize ndugu yangu, baba yangu, mama yangu. Nasema hapana. Wacha niende nimuulize nani? Mchungaji.
Basi tukiwa hapo kwa mashauri, kuna mashauri ya mdomo, kuna mashauri ya kutazama. Wakati ambapo unaanza kufikiria ungemuoa Wanjiku, ulikuwa na mentors ama kuna ndoa fulani uliangalia ukasema na kwangu ningependa kukae kama kwa fulani?
Ukweli ni kwamba wakati nilipooa Wanjiku sikuwa nasema nataka ndoa yangu iwe kama ya fulani. Lakini nilikuwa na yule ambaye ni mshauri, ambaye ni Pastor wa Maritha. Huyo alikuwa mshauri wangu wa kipekee sana.
Pastor wa Maritha umetajwa hapa mara mbili tatu, na nafikiria wewe uko online ama utatazama baadaye. Nitakutafuta vile vile uje ukatushauri kama ulivyomshauri Dennis Oigara. So Wamaritha alikushauri?
Alinishauri kabisa.
Kama mchungaji ama kama mwanandoa ambaye amefaulu?
Alikuwa ni mwanandoa na katika kikundi chetu kama vijana alikuwa ni kiongozi wetu wa vijana.
Okay.
Nakumbuka si mara moja hata nilikuwa naenda kwake namwambia mchungaji na patron, tulikuwa ni patron alikuwa wetu. Mwambia kuna jambo limenipata likiwa hivi na hivi, nifanye namna gani? Ananiambia tuombe.
Okay.
Hata wakati mwingine ananiambia akisikia jambo, sababu si yote ambayo pengine yalikuwa anaenda sawa sawa kulingana na mpangilio wa maandiko. Ananiambia kuna jambo nimelisikia na nimekukanya. Na sasa hizo ako serious, siti anacheka. Ananiambia nimekukanya na nisisikie tena. Na mimi nilikuwa karibu kabisa kusikia maoni yake.
Haya, jambo lingine ambalo labda ningetoa kama siri, wakati ambapo tunawaambia tuwashauri fungeni ndoa, kuna hawa wanaitwa best couples ambao vile vile pia wanafaa kuwa washauri wa karibu, ili kwamba ikiwa kuna siri ina leak isipite outside the best couples.
Yes.
Wewe kama binafsi ulichaguaje best couple, ama tu ulisema tu ni desturi? Kuna wengine wanadhania kutafuta best couple ni desturi tu ya dini, lakini muhimu tuwaambie kwamba ni vizuri kuwa very keen unapotafuta best couple.
Kutafuta best couple ni muhimu sana.
Yeah.
Na ukikosea pale kutafuta best couple, pia hiyo ndoa yenu itakuwa katika hali mbaya.
Yeah.
Mimi wakati wangu wa kufanya harusi, Nilikuwa na rafiki. Na huyu rafiki wakati tulijuana na yeye, hakuna siku hata moja nilikuwa nafikiria kwa akili zangu kwamba siku moja atakuja kuwa the best couple wangu. Pastor Richard Mutora. Messianic Assembly of Yahweh Mwiki. Na familia na mke wake.
Na mke wake Joyce.
Hao ndio walikuwa my best couple. Na nakumbuka jambo Pastor wa Mutora analikumbuka hata akinitazama kwa sasa. Na kuna wakati katika hali ya mipango yetu tulikuwa tunaona kwamba tumefika mwisho. Hatuoni mbele. Alikuwa ananiita ananiambia, ndugu yangu,
kuna mwangaza baada ya giza hii.
Peana yote kwa Yahweh. Ambia Yahweh take control. Na nalishika hadi wa sasa.
Okay. Sasa basi pia nitarudi tu pale pale nikuonyeshe. Uliwezaje basi kufungamanisha cultures hizi za different culture kutoka kule kwa Kisii na kukuja hapa na mkakuwa kitu kimoja? Hali yake ya kitu kimoja imekuwa vipi? Watoto wanaongea Kikuyu ama wanaongea Kikisii ama sasa ni Kizungu na Kiswahili?
Okay. Jambo la kwanza, mbali na imani, kule hali yangu ya kuingia chuo kikuu kwa masomo ilinisaidia. Elimu, niseme elimu ilinisaidia.
Ilikusaidia.
Kwa sababu elimu inakupa mwangaza, unakuja kuona kumbe haya na haya ambayo pengine nayasikia kuhusu kabila hili na lile ni mambo ambayo si ya hakika, si mambo ya ukweli. Unaona? Ya pili, umeniuliza kuhusu watoto wetu. Watoto wetu kwa sasa hivi, familia, niseme kwa ujumla familia ya Overseer Mogaka. Ukija kwetu ni Kiswahili tu kinaongelewa pale. Sasa pengine wao wanaelewa Kikuyu sababu wako na uhuru huo.
Mama ni Mkikuyu.
Mama ni Mkikuyu.
Shosho.
Na si hata unasikia lugha ya mama.
Uncles.
Si hata kwa shule tulikuwa tunaambiwa lugha ya mama.
Lugha ya mama.
Kwa hiyo mtoto anafaa ajue lugha ya nani? Si lugha ya baba, lugha ya mama.
Ya mama. Lugha ya mama.
Ushaona? Lakini katika ule mawasiliano ya katika hali ya upana, unakuta kwamba sasa Kiswahili ndicho kinanawiri. Hivi kwamba katika familia yangu, katika familia yetu kwa ujumla, unakuta kwamba lugha ya Kiswahili ndio imechukua sehemu kubwa sana.
Kwa hivyo lugha ya kitaifa, lugha ya kati imewafanya mkaweza kufungamana kwa pamoja.
Kabisa.
Na Gracia na yeye sasa hivi amefika kiwango kigani, kwa sababu ni mtoto wako wa kwanza?
Asante. Binti yangu wa kwanza. Katika hali ya ujana wangu. Ambaye nampenda sana.
Mtoto wa ujana wako.
Huyo nampenda sana. Gracia Kerubo sasa hivi amehitimu miaka 18. Na nishukuru baba yake kwa sababu alituwezesha. Na akamwezesha katika masomo yake. Hivi anasubiri kuingia chuo kikuu. Kwa hivyo akatupa heshima kwa njia hiyo kama familia, na akampa baba yao pia heshima kwa njia hiyo. Kwa hivyo mahali popote binti yangu alipo, we love you so much. Take the mantle with the right hand.
Dennis, nimekuja kwa muda mrefu na lazima pia niseme kwamba ninakuheshimu.
Nakuheshimu pia.
Kwa sababu bila shaka kutembelea kwako nyumbani na miaka ile imekaa na Wanjiku, nitamwita ni binti yetu kwa sababu na mimi natoka katika ukoo huu, na wewe umefanyika kuwa shemeji. Hatujajutia.
Mimi mwenyewe sijuti.
Na nafikiria pia watu wengi huogopa kuoa mtu kwa sababu ya hii cross cultural thing, lakini kwa hakika tuna ndoa nyingi sana ambazo zimefaulu, moja ikiwa ni yako. Na kwa hivyo haijali kama ni cross cultural ama walioana kwa pamoja, kwa sababu kuna Wakikuyu ambao wamechapana, wameachana. Kama kuna picha niliona kwa mitandao, rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta akitembelea msichana ambaye amemwagiliwa acid na mpenzi wake, na ni wa kabila moja. So hii hali ya kuovercome every situation and every changamoto, I think ni hiyo tunazidi kuwapatia siri za kuimarisha ndoa. Ni hali hiyo ya watu kuweza kuelewana, kupendana na kadhalika. Jadili kuhusiana na upendo na heshima. Imechangia vipi? Wewe unasikia kabisa kabisa moyo wako umempenda Wanjiku, na ni vipi upendo wako umechangia? Na Wanjiku vile vile naye unaona kana amekuheshimu na unamheshimu, kwa sababu naona kana kwamba pia upendo na heshima katikati ndoa ni siri moja ya kufanya ndoa ikaweza kukaa vizuri.
Kabisa. Maandiko matakatifu, mchungaji, yanatuelekeza kwamba nanyi waume wapendeni wake wenu, nanyi wake waheshimu
Wake wenu, waheshimu waume zenu.
Haleluya. Kwa hivyo umesema kuhusu upendo na heshima, hivyo vitu vinaenda sambamba. Hivyo ni vigezo ambavyo vinaenda sambamba. Hivi kwamba nikimkosea upendo mke wangu, itakuwa ni vigumu sana ye kuweza kuniheshimu. Lakini iwapo nampenda, Heshima inakuja automatic.
Yeah.
Na heshima ya kwanza, vile ambavyo nimekuelezea, ni kwamba katika familia yetu yangu sasa, mimi na mke wangu, mke wangu ananitambua na hata sio kutambua tu, bali hata katika hisia zake anajua kwamba mimi ndiye mume wake wa kipekee. Na watoto wanajua huyu ndiye daddy, na wanajua daddy is coming, daddy ndiye huyu amekuja.
Yeah. Na anapenda mama.
Na anapenda mama.
Aha.
Unaelewana? Na mke wangu katika ile hali ya kunipenda anaelekeza watoto wetu, hata mimi kwa wakati sipo, anawaelekeza kwenye maadili mazuri ya kuweza kulea familia yetu japo kuwa ni changa. Kwa hivyo mimi ninapomheshimu yeye ananipenda, na sisi tunaweza tukaunda hiyo familia katika hali nzuri katika maisha yetu ya ndoa. Kwa hivyo ndoa, upendo na heshima lazima viende sambamba. Na upendo, upendo.
Viende sambamba,
Upendo haimaanishi kwamba kwa mfano ikiwa amenikosea nisimwambie umenikosea. Ama mimi nikimkosea asiniambie. Hiyo sio upendo.
Sio upendo.
Yohana wa kwanza 4:18 inasema upendo halisi haufichi.
Haufichi.
Ukiona mtu anaficha, hapo hakuna upendo halisi. Lakini mtu ambaye anakupenda kwa upendo halisi atakwambia mume wangu hapa umenikosea. Lakini kwangu amenizoea kuniita mchungaji. Na hivyo ndivyo Ananiita, hata nyumbani ananiita mchungaji.
Amezoea kukuita. Ya, ukiwa kanisani wewe ni mchungaji, ukiwa nyumbani wewe ni Kwa hivyo anakupa heshima.
Hata wananijua mimi. Mimi ananiita ni mchungaji. Pastor, tufanye nini?
Umewahi kumwambia I love you, unamwambia mara ngapi kwa siku?
Hiyo nafikiri katika tamaduni zetu hiyo ndio haijaondoka.
Kwa sababu unajua Waafrika nao tukisema I love you inakuwaga ngumu.
Hiyo inakuwa ngumu, sijui mbona.
Asante. Siri moja ni kwamba mara kwa mara affirm your love to your spouse, na ukizungumza maneno mazuri anayasikia. Kando na kumwambia I love you, ni nini Wanjiku labda anaweza akasema I know Dennis love me. Sijui kama unambebega chocolate ama unambebega nini, kuonyeshana upendo wako kwa, because love is not just a word or a noun, it's an act.
Upendo wangu kwa mke wangu ni kule kujaribu kumtimizia mahitaji yake ya kimsingi.
Aha.
Na mahitaji haya yanaweza kuwa katika sehemu mbalimbali. Lakini kwa ujumla ni kwamba yale mahitaji yake ya kimsingi ninapoyatekeleza, bila shaka anahakikisha kwamba anasema kwamba huyu kwa hakika ni mume wangu.
Nitamtetea leo ukitoka Nakuru unaporudi Kisii, mtafutie chokoleti, umwambie kwamba umeshauriwa na mshauri wa Messianic Voice TV umpelekee chokoleti, na natumai utafanya hivyo.
Sawa.
Tunapoendelea na kwa sababu tumejadili sana kuhusu intercultural marriages. Kwa sababu hatutakosa kuona watu wanaoa watu wa kabila tofauti. Ni ushauri gani unaweza washauri watu unapoingia ina culture tofauti na umekubali kuolewa, umekubali kuoa? Ni makosa gani ambayo wakati mwingine watu hufanya wakiingia kwa ndoa kama yako?
Okay. Kosa niseme ni kosa ambalo watu wengi wanaingia katika hali ya kuoa mtu kutoka katika ile kabila lingine, ni kule kwanza kutojitambua kwamba mimi wa kabila hili na yule wa kabila lile, hizi kabila zote mbili mwenye ameziumba ni nani? Ni Yahweh.
Yeah.
Kwa hivyo tunaingia na ile tunasema pengine mimi nasema kabila langu ndio zuri zaidi kuliko kabila la mtu fulani ama la yule mwingine mwenzi wangu wa ndoa.
Yeah.
Lakini pindi utakapowekeza msingi wako kwamba mimi ambaye ni kutoka kabila hili, na tujue kwamba mchungaji, hamna kabila ambalo alitokana na Yahweh.
Zote zatokana na Yahweh. Na hakuna kabila nzuri kuliko lingine.
Na hakuna vile ambavyo sisi wote katika ulimwengu huu tungeumbwa wa kabila moja.
Oh yeah. Yeah.
Kwa sababu hiyo ingeonyesha kwamba sasa sisi wote tumeshaingia katika ule ufalme. Kwa sababu naamini kwenye maandiko yanasema kwamba katika ule ufalme sasa sisi wote tutakuwa katika hali moja. Lakini pindi tunapoishi katika dunia hii, tujue kwamba haya makabila yote ambayo yameletwa hapa, haya ni maridadi ya baba wetu Yahweh. Tuweze kuyakubali. Let's embrace one another. When we embrace one another, despite the fact kwamba huyu anatoka kabila hili na lile lingine, kwanza hiyo ni kuheshimisha baba wetu Yahweh. Ni kumwambia baba wetu Yahweh haujakosea kwa kuleta huyu kama Mkalenjin na huyu Mmasai na huyu Mkuria. Haya yote yanaonyesha urembo wako. Kwa hivyo nakutukuza baba wetu Yahweh kwa kutuumbia hivi.
Kwa hakika ikiwa utaingia kwa intercultural marriages, na hapa namaanisha inaweza ikawa ni kabila tofauti, inaweza ikawa ni dini tofauti. Hata katikati ya Wamasai unakuta Wamasai hawa wanafanya hivyo na Wamasai wanafanya hivi, lakini inafika Gen Z ambao tuko nao wanaoana. Kile ambacho tungeshauri ili ndoa ikaweza kustahimili, usiwe unaongea mambo negative ya lugha za watu wengine, kwa sababu kama tulivyosema, hata unapooa mtu si malaika, ako na mapungufu yake.
Zake, ako na tofauti zake. Usiwe mwepesi ama mzoefu wa kuongea the negative side of any tribe, of any culture, lakini kwa sababu umeingia kwa hiyo culture, ni vizuri kuiembrace na ni vizuri pia kuwa kwamba you are an advocate of that culture that you have been bound together in marriage. Nikuje hapa kwako vile vile. Ni vipi tunaweza ambia makabila, wazazi na hata wachungaji jinsi ya kusupport marriages za aina hiyo?
Okay. Jambo sana sana, wacha nichukue mfano wa taifa letu la Kenya. Mara nyingi tunapoelekea kwenye uchaguzi, unakuta kwamba watu wanaanza kupigana. Unakuta wale watu ambao wanapigana mara nyingi unakuwa kwenye misingi ya kabila hili na lile lingine.
Kikabila.
Kwa hivyo mimi kama mzazi mzuri ama kama mshauri mzuri, na ninataka nishauri watazamaji wetu, kubali kuleta amani katika taifa letu la Kenya. Taifa la Kenya likuwa na amani, Afrika Mashariki itakuwa na amani. Afrika na Mashariki ikuwa na amani, Afrika yote, continent la Afrika litakuwa na amani. Na ulimwengu wote utakuwa na nini? Na amani. Kwa hivyo tusijaribu kushawishi ama kuelezea watoto wetu kwamba kabila hili ni mbaya, hili kuna hili na hili na hili, kama vile ambavyo nimekuelezea. Haya makabila yote yamekuja kwa ajili ya uwezo wa baba yetu na mapenzi ya baba yetu yao. Kwa hivyo tuyakubali. Na wale vijana wetu ambao pengine hawajaweza kufika katika ile hali, tuwe mstari wa mbele wa kuwaelezea kwamba lile kabila sio mbaya, ni mtu anaweza kuwa na tabia yake mbaya, na ule mtu akiwa na tabia yake mbaya, si kwamba tumhukumu. Mpe nafasi, muombee katika ile hali ya compassionate heart, unamuombea na uenda akafanya nini? Akabadilika na akawa mtu mzuri zaidi.
Yeah. Kwa hivyo tutangaze amani, na umefanya vizuri kutaja kwamba mwaka unaokuja tunaingia katika uchaguzi, na mara kwa mara tunakuta kwamba wanasiasa wanaongea katika misingi ya ukabila, lakini ni vizuri tuelewe kwamba katika Kenya hii watu wameoa kutoka tabaka mbalimbali, watu wasichochee hisia za kugonganisha makabila ili ndoa zetu zikaimarika na nchi yetu vile vile pia ikaweza kupona. Turudi katika maisha yako vile vile ya kibinafsi. Umekuwa mtu ambaye ameoa kwa miaka 21 years. Ni lesson gani ambayo kubwa, najua umejifunza nyingi, labda ni lesson gani umejifunza in your marriage?
Katika ndoa, katika maisha yangu ambayo nimeishi, niseme kwamba jambo la kwanza, wewe ambaye unaingia katika hali ya ndoa, kwanza kubali kumuhusisha Yawe kwenye mipango yako ya ndoa.
Ya ndoa yako ya.
Mpe nafasi ya kwanza katika moyo wako. Ya pili, yule ambaye utakayemuoa, usifikirie kwamba yeye ni malaika ama atakuwa malaika. Sababu hata wewe mwenyewe si malaika, ni vile wewe unajiangalia kwa kioo unasema wewe ni malaika. Hata na yeye anapojiangalia naona yeye ni malaika. Ingia katika hali ya ndoa ukijua kwamba huyu ambaye nimemuoa sio mkamilifu. Lakini kwa uwezo wa baba yetu Yawe nitamfanya awe mkamilifu. Na ukamilifu usiwape muda, usiseme nimekaa kwa ndoa ama tumeona kwa miaka 5, kwa sasa hivi unafaa uwe kwamba umekuwa perfect. Hapana. Marriage is a process.
Is a process.
It's not an event. Kwa hivyo mpe muda. Pengine wewe unaweza kuwa haraka kuweza kuhitimu jambo fulani, na yeye pengine kulingana na maumbile yake inaweza kuchukua muda kufanya nini. Kwa hivyo katika maisha ya ndoa kuwa wavumilivu.
Wavumilivu.
Mvumiliane. Mume mvumilie mke wake, mke wake na yeye vumilia mume wako, mjenge ndoa. Msipojenga hiyo ndoa hakuna familia. Msipojenga familia hamna imani. Kama hakuna imani hakuna amani. Kama hakuna amani basi tumeingia Sodoma na Gomora.
Natumai kwamba lisali zima ambalo linaenda kudidimia, tumekuwa na Dennis Oigara, na naamini kwamba unapata zile vipengele vya siri ya kuimarisha ndoa. Na kipengele cha mwisho ninakiweka na mfano ambao tumepewa mara kwa mara ni watu ambao wanaoendesha baskeli. Baskeli haiwezi kusimama kwa miguu yake, lakini ikaweza kubalance, lazima kuwe kuna matanga ya kuchochea, moja juu moja chini, moja juu moja chini. Na kwa hivyo ukijikuta katika ndoa bibi amepanda sana, shuka. Na yeye akipanda sana na wewe unashuka, mume wako akishuka. Na hivyo ni kusema kwamba kuna wakati ambapo mwingine ana elimu kumpita mwingine, na kwa hivyo huyu ambaye ameshindwa na elimu asiwe na hali hiyo ya kusikia kana kwamba inferiority complex.
Yes.
Mwalimu wa Kiswahili ni kusema nini?
Taasubi.
Taasubi. Hiyo taasubi ni kumaanisha usisikie kwamba mtu ana miaka mingi kukupita unatetemeka, mtu ana pesa nyingi kukuliko unatetemeka, mtu ana pesa nyingi kukuliko unatetemeka. Tujifunze kubalance. Yaani yule ambaye ako nazo akawa ni kana hana, na yule ambaye ako nayo akawa ni kwamba yule ambaye hana ako nazo, na yule ambaye Ehe.
ako nazo ni kama hana.
So mkibalance hiyo mambo katika ndoa, bila shaka itasonga, isonge na isonge, na Ujikute kwamba unafurahia ndoa kama vile Dennis amefurahia. Dennis, your anniversary umesema itakuwa ni 30th of
April.
30th of April.
April.
Wow. 30th of April haiko karibu, haiko mbali sana, ni mwezi mmoja.
Yeah.
Na nafikiria nitatafuta zawadi ya ndoa yako na Wanjiku na unikumbushe kwa sababu naweza nikasahau ili wakati mnaenda anniversary.
Tashukuru.
Labda hata naweza nunua tu lunch.
Nashukuru.
Upeleke Esther, I mean Wanjiku outing na hiyo bill unirushie pay bill nitalipa, kwa sababu itakuwa ni kukuambia happy anniversary.
Naam.
Hiyo itakuwa ya 21 years ama ya 21 years anniversary.
21 years.
Yeah, kwa hivyo mimi pamoja na Messianic Voice TV tutanunua dinner ama lunch ya this couple Dennis Oigara, kwa sababu amekuwa na sisi, ametupea very wonderful wonderful stories. So tukimalizia kwa sentensi moja, ama kwa sababu wewe ni mwalimu wa Kiswahili, kwa sentensi ama kwa dakika moja unaweza fanya wrap up ya ndoa yako na mashauri yako vipi kwa watazamaji wetu?
Jambo la kwanza, ndoa, tunapoingia katika ndoa ni kumwenzi baba yetu Yawe.
Okay.
Na kumwenzi baba yetu Yawe hata yule ambaye hajaamini, by the way. Kwa sababu watu wengine wanafikiria kwamba ndoa ni wale ambao wameamini tu. Hata yule ambaye hajaamini hakuumbwa na shetani, aliumbwa na Yawe. Kwa hivyo hata wale ambao hawajaamini wanataka kuingia katika hali ya ndoa, kwanza ni kumheshimisha baba yetu Yawe pasipo wao kujua. Na wakati wote tuwe tayari kupingana na zile kuna mambo yanakuja wanasema kwamba wake waoe wake wenzao, wanaume waoe waume wenzao. Na utakuta kwamba with the time watu wengi wataanza kuingia katika hiyo hali. Wanasema hata mume anaweza kuoa mume mwenzake na mume na mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Hiyo haiko kwenye maandiko. Sababu Yawe alisema ni mume aoe mke.
Mke.
Hakuna John versus Peter ama Mary na Robina. Hapana. Ya pili, katika hali ya ndoa, usikubali kuingia katika hali ya ndoa iwapo wewe mwenyewe hujafikia kile umri wa kutaka kuoa ama katika hali ya kuolewa. Usikimbie, usijifananishe na fulani, na mimi nataka nifanye kama fulani. Sababu huyu ambaye unataka kujifananisha na yeye, lau ungekaa na yeye chini umuulize ulifanyaje ukafikia yale ambayo uliyafikia, utashangaa, utasema wacha nijipe miaka miwili nisubiri kidogo. Kwa hivyo ni vizuri tena kutamani kufanya ndoa kama ya mtu fulani. Lakini basi kama unatamani, enda kaa na yeye chini, muulize ushauri, kafanyaje ili ndoa yako ikaweza kufanya hivi ama ukaweza kufanikiwa, akupe ushauri. Wakati huo ndio utasema kweli sasa inafaa niingie kwenye ndoa.
Asante sana Dennis Mchungaji Oigara. Utakaporudi nyumbani salimia Wanjiku mno na vile vile ufikishe ujumbe wetu. Na kwa watazamaji wetu ambao umekuwa pamoja nasi, tumetoa siri za kufanikisha ndoa na tuko na mfano mzuri sana hapa wa ndoa ambayo imestahimili miaka 20 na mwaka huu wanasherehekea anniversary ya 21st year. Mimi nitakuacha na msemo wa kusema kwamba kitabu ambacho kimefungwa kimebeba siri, na kabla haujajua siri hiyo kuna majonzi, lakini wakati ambapo kitabu kinafunguliwa na ukajua siri zilizoko katika kitabu, hawezi ukalia tena. Kwa hivyo ndoa zinalia, wanaolia ni kwa sababu kuna siri ambazo hawazijui, na pinde wakati ambapo unatambua siri za kuimarisha ndoa, ndoa yako itazidi kuimarika. Asante kwa kujiunga nasi katika kipindi cha Ukarabati wa Ndoa hadi tutakapoonana Ijumaa.
Sijui mchungaji kama utaniruhusu kidogo, samahani.
Sawa sawa.
Nimekumbuka jambo moja, sikujipata nikiwa peke yangu. Kuna wale ambao wako nyuma yangu. Ni baba yangu na mama yangu. Kwa hivyo nitakosa nidhamu nisipowatambua hapa.
Watambue na wasalimie.
Kwa sababu kama singekuwa ni ndoa yao nzuri, mimi ungenipata hapa.
Wewe umesema ni wa kwanza, una miaka mingapi?
Ungenipata hapa. Mimi sasa niko na miaka 45.
Kwa hivyo wao wamekaa katika ndoa miaka 45. Wasalimie.
Kwa hivyo baba yangu mzazi Mzee Lawrence Mogaka na mama yangu mzazi Mama Esther Kerubo, mahali popote mlipo, your boy is here. Thank you very much for bringing up such a wonderful boy. I'm proud of you.
Hata na mimi nawatolea saluti na nasema kuna mtu ambaye anamaliza kipindi, nafikiri amekuwa akituangalia, anasema Messianic Voice TV is growing and glowing. Na vile vile pia ametumia msamiati mwingine hapo wa Kiswahili, wanagenzi.
Hallelujah. Yes.
Ina maana gani hii?
Wanafunzi.
Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahia sana. Na Dennis Oigara, tukipata nafasi nyingine, hata kama kipindi kilikuwa kina utamu zaidi kama mngekuja na Wanjiku. Kwa hivyo Ninaamini kwamba tutazidi kuendelesha kipindi hiki tukiwa na nia ya kupigana na wale wote ambao wanataka uhusiano wa ndoa ukaweza kufa, na tutazidi kupigania na kutetea ndoa ziimarike na maisha yawe sambamba. Hadi wiki ijayo, siku ya Alhamisi masaa haya saa 8. Kwaherini.
Bye.
Bye bye.
Welcome to the show.
Like Forex C1 plus 1.
Light and picture.
Okay, we all agree the internet is wild. One minute it's a perfect meme, the next it's a total vibe check fail. You're watching the movies, streaming the music, and seeing the trends. But have you ever thought, what's the real story behind the screen? What's the wheat buried in all the aesthetic chaff? Stop settling for hot takes. It's time to talk to the actual creators. Welcome to the Wheat and Chaff podcast, where Zawi Wanjeri and Juliana Mpapie get direct access to the people making the culture.
Some of my colleagues, they started giving me job. A certain young lady was like, "Okay, that's a nice one."
Lazima ukafunga mind yako ikuwe ni rich in ideas na ndio ukuje nini uzilete in practical.
We're talking to filmmakers.
Actually, most people know videography and they take it like cinematography. But videography, it's ni unachukua tu uchukue, you're not telling a story.
Visual artists.
Really chose different careers. There's a time I wanted to be a scientist.
Musicians.
Sitaogopa tena, nitume utakapo, popote niende.
The people setting the trends.
Where do you draw the line between gambling and Forex? Like basically Forex, you have to acquire some knowledge.
Some knowledge.
Not even some knowledge.
Huh?
A lot of knowledge.
A lot of knowledge.
A lot of knowledge.
To figure out what's real, what's inspiring, and what's just filler. Get ready for conversations that are always raw, always insightful, and never boring. Ready to level up your culture IQ? Catch Wheat and Chaff podcast every Friday at 2 p.m. on Messianic Voice TV on Facebook page at Messianic Voice TV. It's the
Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.